Sasa tumezungumza mpaka sasa. Jalala, Mwenyezi Mungu ametuletea ndugu, kitu kikubwa ni kusoma. Waislamu tunatakiwa tusome. Hili ndilo sisitizo kubwa. Waislamu, sisitizo kubwa ni la kusoma. Sisitizo kubwa sio la kutukanana. Tusomeshane ili tuweze kusonga mbele. Hili ni gurudumu la ilmu. Ilmu kazi yake ni kutawanywa. Ilmu kazi yake sio kugombana watu. Hapa pana madarasa hii, hapa pana hii, hapa pana hii. Neno lao wote ni moja tu, la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hawatii maneno mengine. Neno ni hilo. Nilipohudhuria siku ya kifo Ustadhi Jalala, nilikuja kuja kumzika bi mkubwa. Kulikuwa kuna riwaya nazisikia. Sasa nilipofika hapa nikatizama hizo riwaya ninazozisikia, niliambiwa wale hawazikani kama sisi. Allahu Akbar. Si tulimchukua bi mkubwa na tahlil na takbir. Haya, hilo ambalo walizua hawa nilipe, ndugu zangu, hebu mweza kunijulisha na mimi. Lakini sikuona jambo lolote. Niliona mimi ningeenda tukamchukua mama yetu tukampeleka pale mahala pake ambapo ameitwa na Allah. Nikaona Yasini za soma, Talakini za soma, tukasimama hapa tukamswalia. Tulipomaliza kumswalia tukamtoa tukampeleka katika malalo yake. Sasa nikatazama lile jambo ambalo Ustadh Jalala kalileta ni lipi? Ndugu zangu, tusomeni. Haya maneno mengi hayana faida kwetu. Ili tukisoma tutaelewa. Kama hatutaki kusoma twakaa tu tukapiga majungu. Haya, tufanyeni majungu, tutafika huko tunakoenda. Ukishasoma wewe utafafanua mengi katika hiyo elimu. Msikae tu mkabughudhi wakati wewe hukusoma, lakini wamuona fulani yuko njia ya makosa. Haya, wewe uliosoma njia yako ni ipi? Tukikuuliza kama hapa tumekuja, haya simama wewe bwana utueleze hiyo njia yako wewe ni ipi? Ukimfuata na huo Uislamu wake hafiki hata hapo barabarani. Hata swala yake pia ya uongo uongo, lakini asimama atukana mtu yule afai, yule ahivi, yule ahivi. Silo linalotakiwa Waislamu.